Mtazamaji, leo nimepata kumpata Vevo. Nilipata kisa chake mtaani, nimemtafuta mpaka nimempata. Ngoja tuone ni kipi kilimkuta, kipi kilimsibu, ili na sisi tuweze kujifunza mambo matatu. Ase Vevo, mambo vipi?
Poa poa dadangu, inakuwaje?
Salama kabisa. Za hapa naona umepoa. Kwanza pole, nimekuja maskani kwako, lakini nimekusaka sana kipindi cha miezi 2 ndio nimekupata. Nahitaji kujua kisa ambacho kilikupata, nadhani unajua ni kisa gani.
Okay, sawa, japo ni vigumu kukusimulia lakini ngoja nitakusimulia hivyo hivyo. Unajua mimi sijafanikiwa kujenga kwenye maisha yangu haya, sijafanikiwa kujenga lakini mimi nimepanga. Sawa. Mimi nilikuwa niko single. So unajua ukiwa single unalala kibaskeli, si ndio?
Ya.
Sasa mimi kilichokuwa kinanikuta mimi nikilala kibaskeli usiku, yani naota ndoto za ajabu ile, yani unakuta umelala kibaskeli afu unahisi yani upo na mtu fulani hivi, sawa? Yani unahisi upo na mtu unafanya naye mapenzi nini. Kwa hiyo nilikuwa nikiamka asubuhi, naamka asubuhi nimeloa. Umeona? Sasa nikawa nashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivyo. Na ilikuwa sio mara moja. Ilikuwa ni yani ni kila siku, yani ni kila siku unaweza kuona yani labda hata kwa wiki sijafanya hivyo ni mara moja. Yaani unakuta kila siku hicho kitu kinanitokea. Sasa nikakaa nikafikiria nikaona kwa nini inanikuta hivyo mimi? Nikijaribu kuwauliza wenzangu wanasema ah, mbona sisi hivi fresh nini na nini. Umeona? Sasa mimi kile kitu kiliniumiza sana, ikabidi nifanye nini? Nikajiuliza kwa mtaalamu. Nilivyoenda kwa yule mtaalamu, yule mtaalamu akanambia, unajua kijana wangu pale kuna mbibi fulani unakaa naye sijui nini na nini na nini. Kwa haraka haraka nilishindwa kumuelewa yule mtaalamu nini anamaanisha, kwa sababu nikaona kama haiwezekani yule bibi mimi ndo ananifanyia hivyo. Nikaona ah, sio kweli. Mganga akasema kama uamini, chukua hii dawa, unavyoenda kuoga oga nayo, unavyolala weka sehemu fulani na sehemu fulani.
Sawa, asiye mtazamaji, cha kwanza hapa tunaona kwamba Vevo alivyokuwa akilala anaota ndoto ambazo anaingiliwa kimwili, akiamka asubuhi anajikuta kaloa. Baada ya hapo akaamua aende kwa mtaalamu, baada ya hicho kitu kwa kinamtokea kwa muda mrefu zaidi, si ndivyo?
Ndio.
Kwenda kwa mtaalamu sasa akapewa dawa. Tuone baada ya kupewa dawa ni nini kiliendelea.
Yule mtaalamu alivyonipa dawa, nilivyofika nikatimiza masharti yote, nilivyoenda kuoga nikaoga ile dawa, nilivyoingia kulala nikaiweka alivyosema niweke kwenye kona sijui na nini na nini, nikaizingatia kabisa. Huwezi amini ile usiku nimelala tu pap, yaani usingizi ndo naanzaanza kuja hivi. Basi kweli nikakuta pia amekuja, yani yupo uchi kabisa hivi. Naelewa we, yani bila shaka unajua nikimaanisha mtu akiwa uchi.
Yeah, I know.
Yule bibi nikamkuta kabisa amekuja yupo uchi hivyo yani. Na alivyokuja mimi nikikumbuka jinsi alivyo, yani jinsi nilivyokuwa naota njozi zile, nikaona sio poa. Basi mimi nikabidi nifanye naye tu mapenzi tena, nisigeuze sasa, nikageuza njozi kuwa kitu cha ukweli.
Hapo tunachanganyikiwa. Ni kwamba kwenye njozi ile dawa ya mtaalamu ilikusaidia kwamba umuone live au ulikuwa bado upo ndotoni?
Yaani hapo ile dawa ya mtaalamu sasa ikanisaidia niwe live na yule bibi, umeona.
Oh, kwa hiyo kile kitu kilichokuwa kinafanyika nyuma kilikuwa ni live, so ndoto tena.
Nyuma ilikuwa ni ndoto, lakini yani nyuma ilikuwa ni kama ndoto, lakini bibi ndo alikuwa ananiingilia kimwili yani.
Ilikuwa na kuingilia kilive, ndio.
Ina maana nilikuwa nafanya mapenzi, ndio maana nilikuwa nikiamka asubuhi nimeoa. Umeona, lakini mpaka sasa ninavyoongea na wewe hivi, yule bibi saizi mimi ni mpenzi wangu. Sawa. Yani ndo yani ni mpenzi wangu, ina maana saizi na date naye live kabisa na wapangaji wenzangu wanaelewa, lakini japo wananishauri kusema niachane, lakini mimi kwa sababu alivyokuwa ananipa kwenye njozi, ananipa na tukiwa live, nikaona sio mbaya, kwa sababu wanasema umri yani mapenzi hayana umri.
Mtazamaji, mapenzi hayana mwenyewe. Vevo bwana alikuwa anapewa kwenye ndoto, ilimkera kwa mara ya kwanza. Katoka hapo alivyoenda kwa mganga tu, baada ya kukutana nayo live show ya bibi. Eh bwana Vevo akaingia mazima, nakwambia mapenzi hayana mwenyewe. Sasa hivi wanaishi kabisa. Vipi, ndoa lini?
Ah, ndoa mtegemeeni hivi siku tu za karibuni, kwa sababu bibi ananipenda nampenda, kwa sababu na enjoy na mapenzi yake, ananipa mapenzi matamu kabisa kuliko, yani sidhani kama kuna mtu anaweza akaingilia mapenzi yetu na yule bibi, kwa sababu bibi ananimudu na mudu. Yaani kiujumla ana mauno feni. Kwa mimi fresh kuishi na yule bibi, naona shega.
Oh, aloe. Naomba nikuulize swali la kizushi kidogo.
Sawa.
Hivi ukiwa unatoka naye labda mnaenda out maybe au kuna sehemu mnaenda, unakuwa comfortable kutembea naye au kila mtu kwenye miskasi yake, kila mtu anaenda kivyake?
Kwa mimi nakuwa niko comfortable kwa sababu nimeridhika kuwa naye.
Oh.
Ningekuwa labda sijalizia kuwa naye hivyo, Ingekuwa hivyo, lakini ingekuwa kuna kesi. Lakini mimi kwa sababu nimelizika kuwa naye, tunaenda dukani wote, tunaenda kuoga wote, eh. Bibi ananipakata nini, safi, naishi naye tu fresh.
Mtazamaji, mimi naye naomba tuwe wahanga katika kufuatilia harusi. Tutachukua kadi au vipi wanangu? Au sio?
Fresh, kadi zitatoka na lazima tutagawa kadi.